Wataengage wanachama, kwa sababu siku zote wapenzi, wadau, washabiki, wanachama ndio chanzo kikubwa cha fedha kwa klabu yoyote duniani. Sasa issue ni namna gani utawaengage wanachama ili waweze kuchangia, na kuchangia, wanachangia sio kwamba wanaumia, wanachangia huku wanaenjoy. Sasa ni swala tu la leader, viongozi kujiandaa kuengage wanachama. Unaona kabisa kwamba creativity waliokuja nayo, kwa mfano huu mkakati wa kushirikisha mabenki haya matatu ambazo yana matawi katika kila halmashauri, katika kila wilaya, katika kila mkoa, kitu ambacho kinaweza kurahisisha ile source ya revenue ambayo umeona katika bajeti ya mwaka wa fedha mwaka huu pameonekana katika makusanyo wanahitaji kuwa na zaidi ya bilioni 6. Unaona kabisa kwamba kwa mkakati huo inawezekana kabisa hiyo bilioni 6 kwa idadi ya wapenzi kama watakuwa officially included kwa kupitia mfumo huo. Bilioni 6 ni kitu kidogo sana kwa idadi ya wapenzi ambao wapo katika mikoa katika Tanzania nzima. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwanza ubunifu wa viongozi na kile ambacho wanaona maono kwa miaka ijayo kwamba timu hii iendeshwaje kutokana na mahitaji ya mwaka, kwa sababu siku zote unajua, yani maendeleo haijawahi kufika mtu akafika akasema kwenye maendeleo kafika mwisho. Haijawahi. Unajua ukishapata shilingi 2 utataka shilingi 200. Ukishapata 200 utataka 2000. Ukishapata 2000 utataka 20,000. Ukipata 20,000 utataka 200,000. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kwenda juu mahitaji yaendelea kuwa makubwa. Kama hivyo ambavyo mafanikio ambayo wameyapata kwa ajili ya of course kama katika michuano ya kimataifa, maana yake ni kwamba target ina maana ni kushiriki michuano ile ya kimataifa. Maana yake ni kwamba gharama zinaendelea kukua kadiri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo hata ubunifu unatakiwa kuendelea kukua kadiri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa viongozi tunawasifia kwa kile ambacho wamekifanya na kile ambacho wameonyesha kwa vitendo. Lakini ujumbe wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo bado tumekuwa tukiendelea kusisitiza kwa viongozi wote. Na viongozi ninavyozungumzia sio tu viongozi labda Engineer Hersi, yani viongozi wote katika level zote, iwe ni level ya wilaya, iwe ni level ya mkoa, iwe ni level ya kitaifa, lazima wawe na mipango ya muda mrefu. Tunasisitiza kuwa na mipango ya muda mrefu kwa sababu maendeleo tu, yani sio target. Target sio tu maendeleo, bali ni maendeleo endelevu, sustainable development. Ndio maana wanasema kufika juu sio kazi. Kazi ni kubakia juu. Unatakiwa ukifika juu uendelee kubakia juu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina huwa na uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mikakati ya muda mrefu. Kwa hiyo bila kuwa na mikakati ya muda mrefu unaweza ukawa unakwenda juu unashuka, unakwenda unashuka, unakwenda unashuka. Lakini unapopanga mikakati ya miaka 10 kwa mfano, miaka 10 kwa mfano kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sisi tuna mkakati wa utekelezaji wa maendeleo ya michezo kwa miaka 10. Kwa hiyo ukipanga mkakati kama klabu au nini, ukiweka mikakati ya miaka 10 ni rahisi sana kuwa na mafanikio kwa miaka 8 mfululizo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa wizara tunaendelea kusisitiza kwa viongozi kuwa na mikakati ya muda mrefu ili wanapofika juu wasiteremke, wakifika juu wanatakiwa kubakia juu.
Sasa tumeona faili jipya limefunguliwa leo hii la kocha mpya kutoka Argentina. Kila kocha anaingia ana falsafa yake. Unapata picha gani kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga? Tayari Nabi kashaondoka.
Kwa kocha of course kikubwa na kinachoangaliwa ni profile. Kikubwa ambacho kwa sababu target kocha kama hivyo CV yake inaonyesha kwamba kwa experience alionayo katika michuano ya kimataifa ni experience, kwa sababu uzoefu ni kitu cha msingi sana. Uzoefu siku zote huwaga hauna substitute. Kwa hiyo kwa uzoefu alionao kufundisha kina Wydad, kufundisha kina Aseki, kwa maana soka la Afrika analijua, soka la Europe analijua, soka la Argentina analijua. Kwa hiyo kwa level hiyo ya ushindani ambayo Yanga wanatamani kufika, kwa kocha yule, kwa CV yake imeonekana kukidhi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha dhamira ya timu, yani dhamira ya Yanga ambayo wameiweka, na ndio inapelekea kuwa na kocha wa kiwango kile. Kwa hiyo kwa kocha, kwa wasifu waliokuwa nao, hapana shaka inathibitisha kwamba dhamira ni michuano ya kimataifa na wala sio tu kubakia kwenye NBC Premier League au Azam Sports Federation Cup.
Sawa sawa. Baadhi ya wachezaji tumeona tayari wakiwa wamekwisha kuachwa, baadhi ya wachezaji kadha wa kadha.
Ningependa
Unadhani Yanga kwa kocha mpya ambaye anayekuja ni aina gani ya wachezaji ambayo inawahitaji ili kufunga
Sasa hapo ndipo ambapo panatakiwa kufanyiwa kazi. Vilabu vyetu kwa tukisisitiza kila siku vinatakiwa kuwa na sera. Sera.